To hear the sound of my voice.
Wa kusikiza sauti hii.
There is something God wants to do here.
Anamaanisha kwamba kuna kitu kinafanyika mahali hapa,
And there's something God has already done it here.
na tayari kuna kitu ambacho Mungu ashatenda hapa,
And he has promised
na tayari ameahidi
that he shall continue to do it
na ataendelea kutenda hata zaidi
for people who stay nearby.
kwa watu ambao wamekuwa hapa karibu.
Remember that the word of God does not come in vain.
Alikumbuka neno la Mungu halikuja bure.
And that's why he has brought us with a purpose.
Ndio maana ametuleta kwa lengo
And the main purpose why we are here
na sababu kuu, kwa sababu tuko hapa,
is the power in the blood of Jesus.
ani nguvu katika damu ya Yesu Kristo.
So we have experienced a lot of powers.
Ani tumekuwa tukishuhudia aina ya nguvu,
Presidents have come and they have gone.
hata marais wamekuja na wakaenda,
The governments have come and they have gone.
serikali zimekuja na zikaenda.
We had a president by the name Jomo Kenyatta.
Hata kulikuwa na rais aliitwa Jomo Kenyatta,
He had power and authority
alikuwa na mamlaka na nguvu
to rule the people of Kenya.
kuongoza watu wa Kenya,
But he did not have the power in the blood.
lakini hakukuwa na nguvu katika damu.
As we speak right now, he's not the president.
Wakati tunaongea, sio rais wa sasa, ni rais aliyekuweko.
He is the late president. Oh, what do I mean?
Namaanisha nini?
After Jomo Kenyatta, there is another loved president by the name Daniel Arap Moi.
Baada ya Jomo Kenyatta, ani kulikuwa na rais mwingine ambaye alikuwa Danieli Arap Moi,
He ruled for 24 years.
akaongoza miaka 24.
And after that, he died.
Baada ya hapo akafa na tukasahau mambo yake.
We forgot about him. But he had power and authority to only rule the people of Kenya.
Alikuwa na nguvu na mamlaka, ani kuongoza watu wa Kenya,
But there's something he lacked.
lakini kuna kitu alikosa.
That thing is called is the power in the blood.
Ani alichokosa ni nguvu katika damu ya Yesu, nguvu katika damu ya Yesu.
The power in the blood. Now when they were ruling, they thought that the human blood
Wakati walikuwa wakiongoza, ani walifikiri damu ya mwanadamu ani yatosha.
is enough. So they went on killing young men
Walienda wakiua watu wachanga ili wakazalia katika vyoo vyao, wakakalia katika viti vyao.
to attain their powers, to sustain their powers. But they forget one thing.
Walisahau kitu kimoja, kuna damu moja ambayo imejificha ndani ya mwana Yesu Kristo.
There is this blood that is hidden in the Son, that is called Jesus Christ. That is why we are here.
Ndio maana tuko hapa.
There is another president who came by the name Mwai Kibaki.
Kuna rais aliyekuja tena, Mwai Kibaki akaja,
With his power and authority, he brought free education, thinking that he shall live along
akaja na nguvu na mamlaka, akaleta masomo ya bure, akafikiria kwamba ataishi milele.
because he had power.
Alikuwa na nguvu na mamlaka, lakini sikia sasa, ani huyu
But listen, son of God, this man, he lacked the power in the blood.
alikosa nguvu katika damu ya Yesu.
We have come with one secret, that is, there is the power in the blood.
Tumekuja na siri moja, kuna nguvu katika damu ya Yesu, nguvu katika damu ya Yesu, nguvu katika damu ya Yesu, nguvu katika damu ya Yesu.
There is the power in the blood. There is the power in the blood. There is power in the blood. That is the reason why we are here.
Ndio maana tupo hapa.
Many people, they have heard of this president.
Watu wengi wamesikia marais hawa.
And we heard another president by the name Uhuru Kenyatta.
Hata kulikuwa na mwingine ambaye ni Uhuru Kenyatta,
He went on building roads and affordable houses, thinking that that is the power that will give him to stay in the power.
alienda akijenga barabara na nyumba zote za kujikimu, akifikiria akana nguvu ambaye itamsaidia kuishi katika ufalme.
But he forgot.
Alisahau kitu moja, alisahau kitu moja.
He forgot. Those things are perishable.
Hiyo vitu vyote ni vya kuisha, hivi ni vitu vya kuisha.
These things are perishable. But we have come with one word.
Tumekuja na neno moja, ni nguvu katika damu.
The power in the blood. And right now, as I speak, there is another president who is ruling right now.
Na sasa kuna rais mwingine ambaye anaongoza, anafurahia mamlaka, anaenda kila mahali, anaenda kila mahali
He's enjoying the authority. He's going everywhere. Going everywhere. Building and constructing affordable house.
akijenga nyumba za kujikimu.
Now he thinks that he shall attain this power again.
Anafikiria ya kwamba ataendelea kuwa katika ufalme.
But let me tell you, that is nonsense.
Wacha nikuhakikishie, hiyo ni upumbavu wa hali ya juu.
What I have come to
Kile nimekuja kukuhubiria nguvu katika damu ya Yesu.
is the power in the blood. Now, before I give you that power, before I give you power, I must give you the honor.
Kabla sijakupatia nguvu, kabla ya nguvu ya Yesu lazima nikupatie mwenyewe.
I cannot give you the power without introducing you to the owner.
Lazima siwezi kukupatia nguvu kabla sijakwambia mwenye nguvu.
There is the owner of the power.
Mwenye nguvu mwenyewe, mwenye nguvu mwenyewe ametuamurisha ani waende, waende wapatie mimi, wape mimi, waambie waje kwangu, nami nitawapatia nguvu.
There is the owner of the power. He has commanded me, go to them, go to them and give them me. Give them me. Introduce them to me, and I shall give them power. Oh, hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 I want to introduce you to this man.
Nataka nikuletee huyu.
He's a powerful man.
Ni mwanadamu mwenye nguvu.
He's the greatest man ever.
Yeye ndiye mtu aliyekuweko zaidi.
In him there's no death, but there is a life abundant.
Katika yeye hakuna kifo, kuna uzima wa kutosha.
Oh, hallelujah.
Amina.
His name is called Jesus.
Ani jina lake Yesu Kristo.
His name is called Jesus.
Jina lake Yesu Kristo.
His name is called Jesus.
Jina lake Yesu.
He said, at the mentioning of his name, all principalities bow.
Alisema ani jina lake likitajwa, nguvu zote zinainama.
Every principality bow.
Mafrimasoni wanainama.
Now I command
Inaamurisha, inaamurisha zile nguvu zote za giza ambazo zinatawala hapa, ambazo zinatawala hapa, zikafe, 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 zikafe kwa jina la Yesu.
every principalities ruling this place, ruling this place, to die, to die, to die, to die, to die, in the name of Jesus. I must introduce him to the one who sent me.
Lazima nikuletee aliyenituma.
Many Christians, they are moving from one church to another,
Ani Wakristo wengi wanarandaranda katika kanisa hili na lingine wakitafuta nguvu,
searching for power, but they are against with the owner of the power.
lakini hawamutaki mwenye nguvu.
They are ready to shift, to go from one building to another,
Wako tayari kurandaranda wakienda katika jengo hili na lingine,
but they are not ready to receive the owner of power.
lakini hawako tayari wakapatana na mwenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are a pastor, if you are an evangelist, you are an apostle, I have come here today to assure you that the owner of power has promised me something.
Kama wewe ni mchungaji, mwinjilisti, wewe ni mtume, nimekuja sasa kukuhakikishia mwenye nguvu ameniahidi kitu, ameniaita.
He has told me the way he spoke to Saint Matthew,
Vile alizungumzia Mathayo,
my brother Matthew, my fellow apostle Matthew, chapter 16 verse 24.
ndugu yangu Mathayo, ni ndugu yangu Mathayo, pale mlango wa 16:24 akasema,
He said, whoever wants to follow me, whoever wants my power, whoever wants to follow me, must deny himself.
yeyote anayetaka kunifuata, yeyote anayetaka nguvu yangu, yeyote anayenitaka kufuata nguvu zangu, lazima ajikatae, ajikatae, ajikane, aje
He must deny himself, must deny himself, and come and pick his cross.
abebe msalaba wake mwenyewe.
That's where power is.
Ndio maana hapo ndipo nguvu ziko.
Now, power is not on the cross.
Ani nguvu haziko katika msalaba wa mbao.
There is the honor of the cross.
Ani kuna mwenye msalaba tena.
But now he's saying, number one, you must deny yourself.
Anasema cha kwanza lazima ujikatae.
People, they are not ready to deny themselves,
Watu hawako tayari kujikataa
but they need power.
na wanataka nguvu.
Even the old men, they want the power.
Hata watu wazee wanataka nguvu.
But if you ask them, which kind of power do you want?
Ukiwauliza wataka nguvu gani na unataka kutumia hiyo nguvu kufanya nini, hawajui.
And what do you want to use it? They don't know. But here,
Lakini hapa
I must give you that power.
lazima utapewa hizo nguvu.
But I'm going to give you the honor.
Lazima kwanza nikupee mwenye nguvu.
The honor of power.
Ani mwenye nguvu kwanza,
The honor of power.
mwenye nguvu mwenyewe.
As he said in the Acts of the Apostles, chapter number 1, chapter number 1, Verse 8, that for those who received me, I gave them power.
Vile alisema katika Matendo ya Mitume pale sura ya kwanza, sura ya kwanza pale Pale mstari wa 8, wale walionipokea mimi niliwapatia nguvu.
Power is not in the cross.
Ani nguvu haiko katika msalaba wa Maria ama wa mbao ama wa Ondete.
Yes. Hapo. Power is not hidden in the rosaries.
Ani nguvu hazijifichi katika rosari.
Power is not hidden in the gowns.
Ani nguvu haziko katika mavazi ya kidini ya misalaba.
There's the honor of power.
Lazima ukamujue mwenye nguvu,
And this is the one we have brought him here.
na huyo ndiye yuko hapa.
We have not come to give you money.
Hatujakuja ukapewe pesa, hapana.
Silver and gold we don't have.
Ani pesa na fedha hatuna.
So we have come to use a simple language
Tumekuja ani tukatumie lugha rahisi
for you to receive him.
ukampokee bure.
I must introduce you to the honor of power.
Lazima nikuonyeshe mwenye mamlaka na nguvu.
So I am not here to introduce you into any political party.
Siko hapa kuanza kukuambia chama cha kisiasa.
There is one party that I know.
Tuko na chama moja.
There's one party that I know.
Tuko na chama moja.
There's one party that I know.
Tuko na chama kimoja.
There is one party that I know.
Tuko na chama kimoja.
It is a different from KANU.
Ani hii chama ni zaidi ya vile unafikiria ile ilikuweko ya KANU.
It is different from Jubilee.
Ani hii ni tofauti na ile ilikuweko ya Jubilee.
It is different from ODM.
Hii ni zaidi ya ile ilikuweko ya ODM.
It is a different between this party with the UDA.
Ani hii chama ni zaidi ya ile UDA ambayo umesikia.
I must introduce you today to the owner of that party.
Lazima nikakuonyeshe mwenye hicho chama.
In that party there's authority.
Ani katika hicho chama kuna nguvu na mamlaka.
There is power inside.
Kuna nguvu pale.
So if you want to follow me, point number one, forget about yourself.
Ukitaka kunifuata, cha kwanza lazima ujikatae, ujikane.
Deny yourself.
Ani ujikatae wewe mwenyewe.
Deny your wife.
Ani kataa hata mke wako, kataa watoto wako, kataa hata huduma yako, kataa hata kazi yako, kataa hata pesa yako,
Deny your children. Deny your ministry. Deny your work. Deny your money. And come.
na uje sasa,
Now be ready to serve me
na ukawe tayari kumtumikia Yesu na unifuate.
and follow me. I don't know if I'm speaking to somebody.
Sijui kama naongelesha mtu hapa.
There is principles and principalities that has been ruling this place.
Ani kuna aina yetu ya nguvu za giza zimekuwa zikitawala maeneo haya,
But we have come today to destroy them, to destroy them, to destroy them.
lakini tumekuja leo kuharibu, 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 na tena tujenge.
And we want to build. We are not leaving this place until it is transformed.
Hatutoki mahali hapa mpaka ibadilike.
People are tired with the fake prophets
Watu wamechoka na manabii matapeli,
who forget to deny themselves,
wale wanaokataa kujikana,
yet they want to serve the Lord.
na hapa wanataka kumtumikia Mungu.
They walk with the staffs.
Wanatembea na fimbo za Musa hawa, wanatembea na maji ya ujinga hawa, wanatembea na stika za ukora hawa, wakifikiri kuna nguvu katika hiyo uchawi,
They walk with the water. They walk with the stickers, thinking that that is their power. They think that that is the authority.
wakifikiri kuna mamlaka katika huo uchawi,
But they are not ready to take the cup of the blood.
lakini hawako tayari kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the blood, if I introduce you to the honor
Ani katika damu, ninapokuonyesha mwenye damu hiyo ndani yake, ani lazima ujikane,
inside him, you will be denied. And the world will deny you.
na dunia itakukataa, lakini lazima umfuate.
But you must follow him. You will lose friends,
Hata utapoteza marafiki wa maana, lazima umfuate.
but you must follow him.
Good job.
Hata utapoteza kazi nzuri,
As long as you enter inside him.
lazima ukiingia ndani yake.
But there's something makes me happy.
Kuna kitu kinanifurahisha,
That in him there's light.
ndani yake kuna mwangaza,
In him there's a life.
ndani yake kuna uzima. Amina.
Hallelujah. In him there's light.
Yaani ndani yake kuna nuru.
People thought that we shall come here and say he died and on the third day he resurrected.
Watu walifikiri ya kwamba tutafika hapa na tuseme alikufa, siku ya tatu alifufuka.
That is not why we are here.
Sio hivyo.
We are here to tell you this.
Tuko hapa kukuambia ani kuwa tayari ani kwa mateso yake.
Be ready for his suffering. If you want that power,
Kama unataka hiyo nguvu, ani hiyo nguvu
that power is attained through his suffering.
ani itapatikana kwako kupitia kwa mateso.
Now you must die together with him.
Lazima ufe pamoja naye,
You must die together with him.
ani ufe pamoja naye.
He's saying, even though men shall reject you,
Akasema hata wanadamu watakukataa,
even if your parents shall reject you,
hata kama wazazi wako watakukataa,
there's no problem.
haina shida.
Even though your wife shall run away,
Hata mke wako anaweza chukua virago na kutoroka,
you stick on the Lord.
wewe baki na Yesu.
And in him there's power.
Ndani yake kuna nguvu.
And now he said, those who received me, if you receive him, if you receive the Lord this evening, right now, if you open your heart and he enters inside your heart and you receive him fully, he says, I will give you power.
Na akasema wale walionipokea mimi, ukimpokea yeye, ukimpokea Bwana ani jioni hii sasa, ukifungua moyo wako aingie ndani ya moyo wako na ukampokee, anasema nitakupatia nguvu.
Stop going to Apostle Manyuru to search for the power.
Ani wacha kuendea ati mtume Manyuru akupatie nguvu.
You are going searching from Ororo.
Ani unaenda kutafuta ororo, wachana na hiyo ukora.
There's nothing like Ororo.
Wachana na hii mambo ya ororo, ukora.
There is the only man person.
Ani tuko tuna mtu mmoja
It's until you enter inside him.
mpaka uingie ndani yake.
This evening,
Hii jioni ya leo
I am searching for a person who shall welcome the King of Kings and the Lord of the Lords
natafuta mtu mmoja ambaye atamkaribisha Bwana wa Bwana na mfalme wa wafalme katika maisha yake,
in his life. The person who shall confess his sin.
yule atakayetubu dhambi zake,
The person who shall refuse himself
mtu atakayejikana
and come and follow Jesus.
aje amfuate Yesu.
People are busy in their business.
Ani watu wamezama katika biashara zao,
They are after their profit.
ani wako katika haja ya faida, lakini hawana nafasi
But they don't have time to listen to what the Lord of the Lord is saying.
kusikia Bwana wa mabwana anena nini.
The last day, that the business will not, it won't be any place to save you.
Siku ya mwisho hiyo biashara haitakuokoa,
But I have brought somebody.
lakini nimekuletea mtu
He's ready to save you.
ako tayari kukuokoa bure, ako tayari kukuokoa bure.
He's ready to save you. And now he spoke to my brother Matthew.
Akaongea na ndugu yangu Mathayo, kaambia Mathayo, ninakuhakikishia
And he told him, I assure you, whoever wants to know me well, whoever wants to walk with me, he must refuse himself.
yeyote anayetaka kunijua vyema, yeyote anayetaka kutembea nami, lazima ajikane, lazima ajikatae.
He must deny himself. The pleasure of this world,
Ni nafasi ya dunia hii, akatae
he must deny it. The freedom of this world, that the person must forget about it.
uhuru wa hii dunia, lazima akatae.
And now that person is ready to come and take my cross.
Huyo mtu ako tayari ani aje achukue msalaba, gharama hii ya wokovu, gharama sio mbao,
The cost
ani gharama,
of the power
ani gharama ya nguvu
In the blood of Jesus.
Katika damu ya Yesu.
There is no government
Hakuna serikali yoyote katika dunia yote
on this world that can give you this blood,
inaweza kukupatia damu hii,
that can give you this power.
ambayo inaweza kukupatia nguvu hii.
But the people are running away from the cost.
Lakini watu wanakimbilia gharama.
They don't want the cost.
Watu hawataki gharama.
Hawataki hiyo gharama kabisa.
They don't need the cost of the blood.
But they want the power.
Lakini wanataka nguvu yake.
Are you ready to die for him?
We uko tayari ufe kwa ajili yake?
Are you ready to be stoned like my brother Steve?
We uko tayari unyoroshwe mawe kama ndugu yangu Stefano?
People are not ready.
Hapo pa mawe hatuko tayari.
But they want the power.
Lakini tunahitaji nguvu.
There's no free power.
Hakuna nguvu ya bure.
There's a cost inside.
Lazima ukalipia hiyo nguvu.
Are you ready to walk naked before men
Uko tayari kutembea uchi mbele ya watu
because of that power?
kwa sababu ya hiyo nguvu?
People are not ready.
Hapa hatuko tayari.
People are saying, give me power.
Watu wanasema nipe nguvu, nipe nguvu, nipatie nguvu.
Give me power. So this power of the blood,
Kuna nguvu katika damu.
it is not like a food.
Hii sio nguvu ya chakula.
The power you have brought here
Ni nguvu ambayo imeletwa hapa.
is the power of the one who was slain.
Ni nguvu ya yule aliyechinjwa.
He brought redemption.
Alileta ukombozi na urejesho yote.
You continue drinking alcohol.
Ani unaendelea kunywa mpaka leo.
Just drink.
Ani leo
Kunywa kabisa mpaka ujisahau.
you continue drinking even you forget yourself.
Lakini kuna siku utatamani hii power.
But there is a day you will need this power.
Utatamani hii mkutano.
You will need this evangelism meeting.
Wewe pita tu ukienda.
You just pass as you go.
Tembelea tu mbali ukienda.
You just walk far away as you can go.
Haina shida.
No problem.
Haina shida.
No problem.
Haina shida.
No problem.
Chemsha bangi, kunywa kabisa.
You boil the opium and drink it and even smoke it.
Kunywa kabisa.
You just smoke and drink all of it.
Lala kwa mtaro venye unataka.
You sleep in the streams as you want.
Wasichana wadogo,
Even the small children,
tembeeni uchi venye mnataka.
you walk naked as you desire.
Haina shida.
No problem.
Vijana wadogo,
Even the small boys,
tembeeni na visu venye mnataka tu.
you walk with the small, small knives as you want.
Lakini siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, kuna nguvu katika damu.
But today, but today, but today, but today, there is a power in the blood of Jesus.
Hiyo damu lazima ikupate.
That blood must get to you.
Endelea kubeba jimu, utengeneze misuli.
You continue going to exercises like a gym. Build your body.
Ukidhani kwamba jimu ndio damu,
Thinking that the gym is the blood.
mpaka mtu ajikane.
You must deny yourself.
Jikane.
You must deny yourself.
Alafu jitwike msalaba.
Then come and take the cross daily.
Sio siku moja tu peke yake.
Not one day, daily.
Ni kila wakati.
All the time carrying the cross.
Ni kila wakati.
All the time.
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 Mahali
In this place,
ninajua kwamba kuna kitu ambacho kinatawala hapa.
I know there is something reigning in this place.
Kuna roho ya ukahaba inatawala hapa.
There is a spirit of fornication in this place.
Kuna roho ya ulevi inatawala hapa mahali.
A spirit of drunkenness in this place.
Kuna roho ya kumwaga damu inatawala hapa mahali.
A spirit of murder in this place.
Lakini jioni ya leo, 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 hiyo roho lazima iondoke.
But this evening, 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 that spirit must disappear.
Wazee wetu lazima warudi nyumbani,
Our elders must resume their home.
sababu hiyo damu inafanya kazi sasa.
That the blood is working.
Vijana wetu lazima wataenda shule.
Even our youth should continue with education.
Tumeleta damu.
We have brought blood.
Hatutaishi maisha ya kuchanganyikiwa tu.
We are not going to live a confusion life.
Hatutaishi maisha ya kila siku ajali ajali hapa mahali.
We are not going to live a life full of accidents.
Kuna nguvu katika damu.
There is a power in the blood.
Kuna nguvu katika damu.
Power in the blood.
Nawaletea damu.
I'm bringing blood.
Na nimeleta mwenye damu.
And I brought the one with the blood.
Nimekuja na damu na nimekuja na mwenyewe.
I have come with the blood. And the owner of the blood, he is ready to receive you as well.
Ako tayari kuwapokea. Sasa fungua moyo kampokee.
If you open the heart and receive him, open the heart and receive him, and receive the honor of the blood.
Fungua moyo. Pokea mwenye damu. Pokea mwenye damu.
Receive the honor of the blood.
Pokea mwenye damu.
Receive the honor of the blood.
Pokea mwenye damu.
Receive the honor of the blood.
Ndani mwake kuna nguvu.
In him there's a power.
Ndani mwake kuna nguvu.
In him there's a strength.
Yuko tayari kukupatia hizo nguvu sasa.
He is ready to give you power.
Ako tayari kukupatia hizo nguvu na mamlaka.
He is ready to give you power and authority.
Ukipewa nguvu, usisahau mamlaka.
If you are given power, don't forget authority.
Sasa hiyo ndio shida yenye tuko nao.
That is the challenge we have.
We go for power
And tunaendea tu nguvu
and we forget about the authority.
na tunasahau mamlaka na tunataka kutawala.
And you want to reign. Where are you going to reign?
Utatawala wapi?
Unaenda kwa shamba kuvuna mahali penye hukupanda mahindi.
You are going to harvest where you did not reap.
Mwenye shamba akikupata,
If the owner of the harvest will get you,
utakimbia, utaacha hata mahali penye utazama pale ulitokea.
you will run and even forget where you came from.
Sasa tumeingia leo, tumekujia nguvu na mamlaka.
Now we have come today. Now we have come with the power and authority.
Sasa tumekujia nguvu na tumeileta hapa na mamlaka.
We have come for power and we have brought it here and authority.
Zile roho zote ambazo zimekuwa zikitawala mji huu, kuanzia sasa hivi tumezing'oa, tumezing'oa, tumezing'oa kwa nguvu na mamlaka ambayo tumepewa.
All the spirits that was reigning here, from now we have uprooted them. We have uprooted them. We have uprooted them in the power and the authority that you have been given.
Alafu tumewaletea sasa mwenye nguvu
And we have brought to you the honor of the power and the authority.
na mamlaka. Sasa anaanza kutawala hapa, anaanza kutawala hapa, anaanza kutawala hapa.
Now he is reigning this place. He is reigning this place. He is reigning this place.
Watu wa mji huu tumewaletea mtu tofauti.
All the people of this area, we have brought a very different person.
Wafalme walimkataa, wafalme walimkataa, akabaki peke yake.
Even the kings rejected him. The kings rejected him. He was alone.
Mitume wakatoroka,
Even some of the apostles ran away.
akasimama peke yake.
He was alone.
Watu ambao walikuwa wanakula pamoja na yeye, ilipofika wakati wa damu,
People were eating with him. In the time of came of crucifixion, the time of crucifixion, the time of authority, the time of power,
wakati wa damu, wakati wa mamlaka, wakati wa nguvu, waliinua mikono kutoroka, wakasema hatumjui Yesu, wakasema hatumjui Yesu, wakasema hatumtambui Yesu.
they ran away. They said, we don't know him. We don't know Jesus. We don't know Jesus.
Lakini jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, tumemleta shujaa msalaba.
But this evening, this evening, this evening, this evening, we have let the doors of the church.
Alishinda kifo, alishinda kifo, na sasa yu hai.
He defeated the dead. He defeated the dead.
Now he's alive.
Anatawala.
Reigning.
Anatawala.
Reigning.
Pokeeni mwenye utawala.
Now receive the one who is reigning.
Pokeeni mwenye utawala.
Receive the one who is reigning.
Sijaleta hapa UDA.
We have not brought the UDA party here.
Sasa hii watu wamechoka na UDA.
Now people even they are tired with these political parties.
In 2022,
In 2022.
wamama walikuwa wanafunga leso.
Now the ladies who are with these towels
Wanasema Ruto tosha.
saying the president is enough now.
Ruto tosha.
The president is enough.
Ruto tosha.
The president is okay.
Akakuja, akawadanganya, akawadanganya.
And then he came. And then he deceived them.
Akawachenga, akawachenga.
And then he could deceive them.
Akapandisha gharama ya maisha.
And bring life to the high standard.
Aliingia kwa makanisa.
And then he came to the church.
Alikuwa analia.
He was crying, saying, just give me votes.
Anasema, munipatie kura. Munipatie kura.
Give me votes.
Nitawalinda vizuri.
I will maintain you.
Wakati ameingia ndani, amekuwa mbweha, sio mwinjilisti tena.
After he has get the power, now he has become the fox. Not an evangelist.
Alipokuja kanisani, alikuja na kusema, Biblia iko wapi?
When he came to the church, he said,
Give me the Bible now. Shika hivi mtumishi. Give me another Bible. Alipoingia,
when he came to the church,
alikuwa anaingia
he was coming to the church
akiwa na security.
with a very tight security.
Akiwa na security.
Very tight security.
Anakaribishwa
And the people were coming him on the altar, carrying the Bible
katika madhabahu. Amebeba Biblia. Ingine ameweka kwenye moyo wake.
and thinking it's on his heart.
Wanamsimamisha mbele.
People that are bringing him in front.
Anasimama, watu wanashangilia.
He stands. People are very joyous.
Alafu analia kidogo.
He started crying.
Analia kidogo.
He started crying.
Analia kidogo.
He started crying.
Wakristo wanasema, huyu mwenye analia ako na nguvu.
Believers, they say, the one who is crying is the one with the power.
Mwenye analia ako na mamlaka.
The one crying has authority.
Mwenye analia ni mzuri.
The one crying, he is a very good person.
Akalia 2022.
He cried 2022.
Akasema, wapendwa, nimekuja, mimi ni wenu, mnipatie kitambaa nipanguze,
He said, brethren, I have come. I am with you. Just give me a towel. I will come going to wipe out my tears.
mniruhusu tu niwatawale.
Just allow me so that I can reign.
Sasa hii 2026, in 2026 mamlaka yake imeanza kushumba shumba.
In 2026. 2026 now. Now, and the authority is now shaking.
Sasa tena hali Biblia ameweka chini, Biblia ameweka chini, Biblia ameweka chini.
Now it's not crying. Now the Bible is down. The Bible is down now. The Bible is down.
Sasa anasema mambo ni matatu.
Now you say, now three things.
Mlitaka mamlaka ya wanadamu,
Now you needed human power.
sasa ameweka Biblia chini.
Now the Bible is down.
Sasa ameweka Biblia chini.
Now the Bible is down.
Sasa amesimama kama yeye.
Now you are standing again.
Anasema mambo ni matatu.
Now three things.
Mambo ni matatu.
Three things now.
Mbinguni, jela ama chini.
Now heaven. Now prison. Or you die.
Tulikula pesa kweli.
Now people ate the money.
In 2022 alikuwa akipita anaachilia pesa, tunaruka kama wamama sisi.
We enjoyed the money. When he was passing, now giving out money. We started dancing, dancing, dancing.
Wazee tukajisahau, wazee tukajisahau, tukaanza kumfuata, tukaanza kumfuata, tunamfuata akiingia huku, tunamfuata, tunamfuata.
Now people even forgetting themselves. Even the elders forget themselves. Started following him. Now following him. When he comes here, we follow him. We follow him.
Hatukujua kwamba in 2026 and 2025 atatugeuka na aseme mambo ni matatu, sio Biblia tena.
We didn't know that 2026 and 2025, then they will change and say three things. Not the Bible.
Wapendwa,
Now, brethren,
they are recording us.
and hapa tunakiliwa.
There is no problem.
Haina shida.
We are not afraid of this authority.
Hatuogope mamlaka yoyote chini ya jua.
Because on 2022,
Kwa sababu mwaka 2022 walitukuja wakatuahidi uongo.
they gave us false promise. But we have come to notice when it is too early that that is not the power we need.
Na tumekuja tukatambua ambayo ni mapema zaidi. Hiyo sio nguvu tuliyohitaji.
UDA Is not the power we need.
UDA sio nguvu tunayohitaji.
ODM is not the power we need.
ODM sio nguvu tunahitaji.
Sifuna is not the power we need.
Sifuna sio nguvu tunahitaji.
Uhuru is not the power we need.
Uhuru sio nguvu tunahitaji.
Gachagua is not the power we need.
Gachagua sio nguvu tunahitaji.
Mudavadi is not the power we need.
Ile nguvu tunahitaji.
Hata Kalonzo is not the power we need.
Kalonzo sio nguvu tunahitaji.
But there's one power we have come.
Kuna nguvu ambayo tumeleta.
Sir,
Sasa
I heard people they have changed the tune.
nilisikia watu Hata wamebadilisha mtindo.
Now they have forgotten the one who came with the Bible crying.
Wamesahau yule aliyekuja na Biblia akilia.
And right now they are saying, sisi ndio Sifuna.
Na sasa wanasema Sasa sisi ni Sifuna.
Now we have come with another legacy.
Agana wengine wamekuja tena.
Another they are saying, sisi ndio Sifuna.
Wengine wametokea sasa. Sisi ni Sifuna.
Sisi ndio Methu.
Sasa sisi ndio Methu.
Sisi ndio Gachagua.
Sasa sisi ndio Gachagua.
Sir, do not be deceived.
Usirogwe.
Ati sisi ndio babu.
Kwamba sisi ni babu.
Ati kwa sababu.
Because
Sir, we are not afraid.
sisi hatuogopi na haturogwi.
Because he's alive in us.
Yeye anaishi.
He is already in us.
Ako ndani yetu kutawala milele.
I'm searching for a person who will take me to the state house now
Natafuta mtu mmoja ambaye atanipeleka katika ikulu
and give me this microphone
na akanipatia kipaza sauti hiki nikahubiri habari njema pale kwa huyo rais aliyekuwa na Biblia, kwa yule mwinjilisti aliyekuwa na Biblia, nikimkumbusha mwinjilisti, uliangukia wapi wewe mwinjilisti?
to preach this good news to that president, to remind him, to remind him where is his Bible.
Rais Ruto uliangukia wapi?
Amen. People of this land, they are so lucky
Ani watu wa maeneo haya, ani mko na furaha sana kusikia ujumbe huu Ani jioni ya leo,
to hear such a message this evening. Do not forget about this message.
usisahau ujumbe huu.
We have come to assure you,
Ani tumekuja kukuhakikishia, ani serikali zitakuja na zitaenda, lakini nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu katika damu, nguvu katika damu, nguvu katika damu, nguvu katika damu, nguvu katika damu itabakia milele, itabakia milele, itabakia milele, itasalia milele, itabakia milele, itabakia milele, itabakia milele, itabakia milele, itabakia milele, itabakia milele.
government shall come and they shall pass, but the authority of the Lord, but the power of the Lord, the power of the Lord, the power in the blood, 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 the power in the blood shall remain, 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 shall remain. Power,
Nguvu katika damu, nguvu katika damu.
power, I heard
Ani nikasikia tena ani siku ya mwisho hii,
last time this one elder,
ani kulikuwa na mzee mmoja akasimama katika mambo ya vyombo vya media sasa, na akasema
he stood in the media and he said, we want power.
Tunahitaji nguvu.
My question, which kind of power?
Swali langu, Ni nguvu gani alikuwa anaongelea?
How many we have a lot of power?
Kwa sababu kuna aina nyingi ya nguvu.
Even Mr. Sifuna,
Hata pia Sifuna ako na nguvu yake.
he has power. Even Mr. Gachagua, Mudavadi, Papa wa Roma Moses.
Hata Gachagua pia, hata Mudavadi, hata bado Moses pia.
They call him Papa wa Roma.
Wanasema ya kwamba ni Papa wa Roma.
I don't know which Romans is that.
Sijui Roma ni ile ya Katoliki, ile ya ule mtu ana wa Rosari, sijui ni wapi.
What is amazing me?
Kile ambacho kinanishangaza,
People deceived us with the Bible.
watu walitudanganya wakitumia Biblia
And we laid hands on them.
na tukawekea mikono.
We gave them the power and authority of God.
Tukawapatia nguvu na mamlaka ya kuongoza taifa.
But the time they left,
Lakini wakati walipoondoka, wakawachana mambo ya damu.
they forget about the blood. And now they have their own power.
Sasa wako na nguvu zao.
But now today, they are not lucky.
Lakini leo hawako katika nafasi sasa.
They are not lucky now.
Hawatatoboa.
Because we have reminded ourselves
Kwa sababu tumerejea katika ufunuo.
that there is another power that has been hidden in the blood.
Tumepatana kuna nguvu ingine ambayo imefichwa katika damu.
There's another power that has been hidden in the blood.
Kuna nguvu ingine imefichwa
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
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 The blood of Jesus has power.
Damu ya Yesu iko na nguvu.
I want to finalize.
Nataka kumalizia injili hii.
Now I'm coming to our international media.
Sasa nakuja hapa katika chombo cha kutangaza injili dunia mzima.
It is more than a citizen.
Hii hapa ni zaidi ya vyombo vyote tuko nayo katika dunia.
Because the prince, the kings, and the queens are watching us.
Ani wafalme na malikia na marais lazima watazame injili hii.
The nations, they are watching us.
Ani mataifa yote wanatazama injili hii.
Now we have come to give this prophecy
Sasa tunakuja kupeana unabii huu.
that it is the time for the government, for the government, for every politician, from every politician to come back to the blood,
Ni wakati sasa kwa serikali sasa, kwa serikali sasa, na kwa kila mwanasiasa, kwa kila mwanasiasa arejee katika damu ya Yesu,
to come back and take this power of the blood.
aje achukue damu ya Yesu.
Mr. Rice, Mr.
Ani rais sasa, Mr.
Rice, our deputy Rice,
Rais sasa, ani yule na naibu wa rais, ani watu wote wa Kenya wa viongozi,
the all officials, the way you came in 2022,
vile mlichukua mwaka 2002, tunawaita sasa mkarejee mahali mliangukia, mkuja mkapokee damu, na hiyo damu ani kuna mwenyewe ambaye ni Yesu.
now we are calling you now to come back, and now we want to give you the blood, and that blood, there is the owner. His name is Jesus. Now we want to introduce you to Jesus Christ.
Nataka kuwapatia Yesu, kwa Yesu sasa nataka kuwapatia Yesu, Yesu Kristo.
We want to give you Jesus Christ. We want to introduce you to the King of the Kings,
Nataka kuwapeana ambaye ni mfalme wa wafalme, ani Bwana wa mabwana.
to the Lord of the Lords. If they want the power,
Ani kama mnahitaji nguvu,
we have the revelation.
lazima ukapate ufunuo.
We have the revelation now.
Ani tuko na ufunuo sasa.
We shall not give you the vote.
Hatutawapatia kura yeyote.
We shall not go to vote.
Hatutaenda kupeana kura kwa watu ambao hawaelewi damu ya Yesu.
We cannot vote.
Hatuwezi kupeana kura kwa mtu asiyeelewa damu ya Yesu.
But come and search for us.
Kuja ukatubu mahali uliangukia,
We shall give you something more than the votes.
tutakupatia kitu zaidi ya kura.
We shall give him
Ani tutakupatia kitu ambacho
something more than
zaidi,
that thing is admirable.
ani kile kitu ni kitu cha dhamana, hakiwezi kikafilisika kikaisha.
It has no expiry date. The power in the blood.
Ani nguvu katika damu, ani nguvu katika damu ya Yesu, nguvu katika damu ya Yesu, kwa ambao mtapewa bure, tutawapea bure, ani bure kabisa, katika jina la Yesu.
The power in the blood. The power in the blood. Now we give you. We give you for free. In Jesus' name. Now if you are hearing the sound of my voice, I want to call you back to Jesus Christ.
Kama umesikia sauti hii, nataka kukuita sasa kwa Yesu Kristo.
Come back to Jesus Christ.
Wewe rejea kwa Kristo.
If you are a present worshiper, if you are a bishop, if you are a papa,
Kama wewe ni mtu wa kuabudu, kama wewe ni askofu, kama wewe ni papa,
I want to introduce you to the owner of the power.
nataka nikuletee mtu ambaye ako na nguvu zote.
If you are a Rastaman Farah, you come.
Kama wewe ni Rastafarian man, wewe kuja vile ulivyo, kuja vile ulivyo, wewe kuja tu vile ulivyo,
You come. You come. You come.
wewe kuja vile ulivyo.
He loves you.
Anakupenda zaidi, anakupenda zaidi, anakupenda zaidi,
He loves you. He loves you. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Open up your heart now and begin to speak to the Lord.
Fungua moyo wako, anza kuomba sasa.
Speak to the Lord right now.
Anza kuambia Mungu, Bwana, eleza habari.
Yesu, we belong to the blood.
Sisi ni watu wa Yesu. Yaani tunabaki katika damu ya Yesu.
Mahali penye uko inua sauti yako sasa.
Where you are now, just raise up your voice.
Inua sauti yako. As we are going to worship the Lord.
Wakati tunaenda kuabudu,
Yes.